Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu kwamba Zari ni mwanadada kutoka nchini Uganda, lakini kutokana na shughuli zake za ujasiriamali anaishi nchini South Africa. Pia Zari ni mwanadada ambaye ana watoto watano, na watoto hao watatu amezaa na marehemu Ivan na wawili amezaa na Diamond Platnumz. Sasa mpenzi mtazamaji, tukienda katika ile kubwa, siku ya jana Zari ameweza kutufahamisha kwamba anaenda nchini Uganda ambako ni nchini kwao, na kweli tukaja kumuona ameshafika nchini Uganda, na hii ni baada ya kuposti picha katika Insta story na kusema kwamba yuko na familia yake, yaani familia yake ya nchini Uganda. Lakini pia Zari hakwenda mwenyewe nchini Uganda, alienda na watoto wake wawili ambao ni Peter na George. Na nchini South Africa akiwa amewacha watoto watatu, Raphael ambaye ni mtoto wa marehemu Ivan, Tiffah na Nillan ambao ni watoto wa Diamond Platnumz. Na hapo sasa watu ndo wakaanza kuongea kwa nini Zari ameenda nchini Uganda na kuwachukua watoto wake wakubwa bila kwenda na watoto wadogo Tiffah na Nillan ambao ni watoto wa Diamond eh? Na amesema kama atakaa muda mrefu mpaka sikukuu ya mwaka mpya itakapoisha. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi, kwa nini asiende na Tiffah na Nillan? Hehehe. Jamani, haya tumwachie Zari kwa sababu yeye sio mbaguzi na anapenda watoto wake wote. Labda hakwenda na Tiffah na Nillan kwa sababu wale ni watoto wadogo na watamsumbua kama atakuwa katika shughuli zake nyingine za kibiashara, na ndio maana hajaenda nao. Au unasemaje mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini, mi nitapitia na nitaondoka nazo. Pia kama bado huja subscribe, subscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote.